It's not a strange thing. Labda wewe ndio unaiona kama strange thing. Hata kuna wakati mkutano wa Yesu alihubiri watu wote wakapotea. Imagine in the first place Yesu alikuwa na 70 disciples. 70. Alafu akafika mahali akahubiri ati mwili wangu ndio mkate, mtaikula mwili wangu sababu ndio mkate ya uzima, damu yangu mtaikunywa. Ikawa offend. Akasema huyu jamaa anasema tutamkula. Alikuwa anasema ukweli, wao ndio hawakuwa na ufahamu. Wote 70 wakaingia kwa kichaka, wakapotea. And you can imagine wale 70 ndio walienda kukemea mapepo kwa jina la Yesu, wakakuja na ushuhuda. So mtu asikudanganye leo na ushuhuda kubwa useme sasa huyu ndiye amefika. Kuna wakati hata hiyo ushuhuda kubwa Yesu akamwambia msifurahi kwa sababu ati mmekemea mapepo, na kumbe alikuwa ameona mbele kweli. Akamwambia mfurahi kwa sababu majina yenu imeandikwa wapi? So Yesu alikuwa anamaanisha hawa watu ni kama hata kama wamekemea mapepo, majina yao bado haijaandikwa kwa kitabu ya uzima. Kuna wakati watakuja kunikimbia. Na Yesu alipofika kwa kilele cha Injili katika ministry yake, akahubiria hiyo Injili ya kula mwili wake na kunywa damu yake, wakapotea. Kaona, si unaona niliwaambia, asifurahi juu tu amekemea mapepo, wafurahi kwa sababu majina yao imefanya nini? Na watu, imagine watu kukimbia Mungu. Bwana asifiwe sana. Akauliza Petro, hata wewe unataka kwenda? Naona unajitayarisha hapa na nyavu. Petro akasema sasa tunaenda wapi? Na wewe ndio uko na neno la uzima. Lakini sometimes wakati tena hiyo wakati mambo ilichacha moto kabisa, Petro tena akajikuta anamkana. Remember the gospel of Christ is not the, sio kula na kunywa. Petro akaona sasa hii ni hatari. Yesu akatoka tena kwenda kumtafuta wakati alifufuka. Akampata ameanza kuvua samaki. Akamuuliza, kwani kulienda aje ndugu yangu? Si tulielewana wewe sasa ndio kanisa inajengwa juu yako. Tena kunaenda namna gani? Hebu rudi uangalie kondoo mahali uliwaacha. Na kuombea usiwe kama huyo katika jina la Yesu Kristo. Usimame imara mpaka mwisho wa dahari. Biblia inasema kwamba wale watakaovumilia mpaka mwisho ndio watakaofanya nini? Wale watakaovumilia mpaka mwisho. Tena Biblia inasema kwamba ati yule wa kwanza atakuwa wa mwisho, ati na yule wa mwisho atakuwa wa kwanza. So ni uangalie sana. Be sober and vigilant. Biblia inatuonya kwamba tukue chonjo, lugha ya kimataifa. Ukue rada. Ukuwe unajisikia, usibebwe na upepo wa dunia. Kwa sababu dunia iko na upepo mwingi sana. Na nasikitika sana katika hii season, kwa sababu Mungu akiangalia hii season ndio kanisa lingekuwa live likimngojea Bwana, kanisa lingekuwa vibrant. Watu wangekuwa hata wamejua. Yesu anauliza mnakuwaje? Mnajua kupima mambo ya dunia kuliko kupima mambo ya Mungu. Ati watu wanajua kupima, hata wakulima wanajua kupima majira ya kupanda, majira ya kupalilia, majira ya kuvuna, lakini kupima mambo ya kiroho imewalemea sana. Because wakati naendelea kuishi ndio mambo ya Mungu ndio revival ama kunini kukuja kwa mwana wa Adamu kunakaribia. So kanisa inafaa iwe inazidi kuokoa watu, kuhubiri kuhusu dhambi, kutoa watu kwa mitego ya shetani, kwa sababu Mungu ako karibu kunyakua kanisa lake. Na sasa ndio kanisa limezama kabisa. Inasemekana ya kwamba katika Kenya kuna Christianity ni 80%. Lakini ukitembea katika marketplace, ukitembea katika mabarabara, hiyo Christianity haionekani. Kwani iko wapi? Ni wale wale ambao wanakuwa kanisa Jumapili, wakirudi kwa barabara wanagonga watu, wakirudi kwa biashara wanaibia watu. Wale wale ambao wako kanisani wakirudi kwa serikali wananyanyasa watu. Wale wale ambao wanakuja kanisani Jumapili wakitoka hapo. Na wachungaji ni wengi, maaskofu ni wengi, maaposto ni wengi, manabii ni wengi. Bwana asifiwe sana. Lakini kazi ambayo wanazalisha haionekani. May the Lord have mercy. Bwana asifiwe sana. Waokovu ni wengi, waokovu ni wengi. Nilikupigia siku moja hesabu tukasema kama tunaweza inua disciples katika kanisa Hata tukiwa disciples, kanisa ikianza na 5 disciples, hiyo kanisa iko na future kuliko kanisa imeanza na 50 members. Bwana asifiwe sana. Ni heri kanisa ianze hata na 5 disciples, hata wakae miaka 5 wakiwa 5 disciples. Kwa maana hawa watu wakitoka hapo ni kama time bomb. Wakienda kule nje, unaenda kuwa disciple kwa biashara yako. Si ati uache biashara uanze kuhubiri. Unakuwa disciple mahala pale unafanya kazi. Through your characters, your behaviors. Mtu anaweza kuangalia tu kwa mtazamo vile una behave, vile unakaa, na aseme nataka Mungu wa huyu mtu. Sio lazima ushike microphone. Vile unaishi lifestyle yako, jirani wako pale kwa plot aseme na huyu mama nataka siku moja nimfuate nione mahali huwa anaenda. Umeshamuwin soul yake. Kama tano, hao watu wanaweza turn the city upside down than 3000 seat warmers believers ambao wanakuja tu Jumapili alafu wanasema ibada imekuwa mzuri, wanarudi nyumbani. Because tumeleta hata enticing things inside the house of God, kuentice wa Kristo ili wasiboeke kanisani. Kanisa inakaa kama comedy show ili usiboeke sasa. Lakini hatuambii kuhusu mbingu na kuzimu. Kuje tukutiko la hapo ucheke ucheke alafu rudi nyumbani useme kanisa imekuwa mzuri. And even you don't know how hujui hata climate ya mbinguni inakaa namna gani. Haujui how the presence of God looks like. Bwana asifiwe sana. Haujui hata hauna idea hata mbinguni kuna kaanga namna gani. Because the target ambayo inafanya tunampenda Mungu ni the end. The end. Wacha concentrate sana na hapa duniani, the end. Hapo ndio tuna target. Hapo ndio tunalenga. The end. Bwana Yesu asifiwe sana. The end. The end. Kristo ni wengi sana. Kwa maana tukiraise disciples, disciple akitoka nje ana evangelize. Evangelism, una evangelize kwa njia mingi, through your characters, your lifestyle, vile hata unaongea na watu, na anakufuata tu bila hata yeye mwenyewe kujua anaenda kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tukianza kufuata kila mmoja, tufuate mwingine mahali anakaa usikie, huyu sijui alinisengenya, huyu alinikopa 3,000 alikataa kulipa. Bwana asifiwe sana. Yule mama aligonga dirisha ya mwingine na nyundo, alikata kamba kwa sababu mama alikuwa ameanika nguo zake kwa hiyo kamba. Sasa hii disciple hata ukianza sitakuwa kazi ngumu sana. Utaanzia wapi? Lazima uvunje ile msingi uliweka kwanza ndio uanze kubuild ingine. There is a way you can live with people, hata kufanya disciples sio ngumu. Because they know you, you are pure. Lakini tunakufuata, unasikia wewe mke wako akienda nyumbani huwa unaleta mpango wa kando kwa nyumba. Hawa watu tunataka kuwahubiria disciple. Tu mama akienda nyumbani hata siku tatu ishangi. Kuna mrembo mwingine anakujanga hapa na weave, ama anakaa hivi mweupe hivi. Can you disciple such kind of people? Ambao ni majirani zako. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, nataka kuzungumzia kuhusu works of the flesh, the fruits of the spirit. Kazi za mwili na matunda ya Roho, works of the flesh and the fruits of the spirit. The Holy Spirit, the Spirit of the living God. Uko tayari? Sasa ni saa ngapi? Yes, Bwana asifiwe sana. Na ningependa kusema one of the major sign that you are growing ni ukiwa na the fruits of the Holy Spirit, not the gifts of the Holy Spirit. Yaani kuonyesha ama alama kubwa katika maisha ya Mkristo ya kwamba anakuwa ni kukuwa na matunda ya Roho, wala sio vipawa za Roho. Sababu vipawa za Roho Mungu sometimes anapea watu, na vile unaweza omba, Kuja hapa siku moja uombe Tuesday, uombe hiyo 2 hours ama 3 hours. Mungu aachilie kipawa cha unabii ndani yako. Unatusi tu watu, lakini unaona. Jaona wanabii kama hao. Si wako? Huyo ako na gift, ana fruit. In real sense, what is a gift? Wewe unaelewa aje gift? Gift ni kitu mtu amepatia mtu bila kufanya kazi. Kipawa ni kitu ambacho unapewa tu, unasema they have your gift, Brother James. Hujafanya kazi yote. But I gift you a Bible. You have not labored for it. So gift za Mungu mtu afanyii alebi ati sasa ati ndio ni you don't labor. But fruits demand growth. Mti hauwezi ukatoa matunda kabla hujafika kiwango chake cha kutoa matunda. Hakuna mpanzi ambaye mkulima ambaye hana akili anaweza panda mahindi alafu aende mwezi wa pili na magunia anaenda kuvuna. Unaenda kuvuna nini? Na time ya kuvuna bado haijakaa ile miezi ambayo inapaswa kukaa ndio ivune. Mpaka wanajua hii mbegu ambayo nimepanda huwa inachukua time fulani ili ya kwamba ivunwe. So anakaa akijua hii nimepanda mwezi wa 6, ikifikia Disemba itakuwa imefanya nini? Imekomaa. Hawezi enda mwezi wa 8 atakwenda kuvuna because kuna kazi, kuna time. Unasema seed time, seed time and harvest. Between seed and harvest kuna time. Between seed of salvation ambayo Mungu aliweka ndani yako, kuna time ambayo Mungu anategemea within that time, span of time, wewe unaendelea kugrow. Biblia inasema ya kwamba Jesus grew in stature. First stature. Kimo chake. Spiritual stature. Bwana asifiwe sana. Unajua hiyo ndio shida ambayo inasumbua makanisa ya leo. Unaona apostle ako na miaka 30. God forbid. 30 years umequalify kuwa apostle. Yesu aliita mitume akamwambia, come and be with me and I will send you. Mkuje mkae na mimi. Hakusema, unajua kuitwa ni tofauti na kutumwa. Naweza kuita James nikwambie kuja, alafu kae hapa. Sijaongea na wewe kitu, si nimekuita. Na kama sijaongea na wewe kitu, huwezi toka uanze kuambia watu mimi nimeitwa kuwa nani? Ah, bado hujatumwa. Bwana asifiwe sana. Hujatumwa, ngoja utumwe. Si Bible inasema ni wengi ambao walifanya nini? Waliitwa, lakini ni wachache ambao walichaguliwa, because katika hiyo kuitwa kuna training. Na hiyo training ndio seed time, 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 time. Hiyo time Jesus spent with the disciples 3 years. Hiyo time sasa, time. Time ya ku clear their brain from every kind of pollution ambayo alikuwa amelelewa nayo. Because there is a lot of pollution hapa katika dunia ambayo tunaishi. Hiyo pollution ina interfere na the doctrine of God. So lazima Mungu aclear kwanza hiyo pollution, noise yote ambayo umesikiza, aanze kuimplant ndani yako systems za Mungu. So wakati uliokoka ni seed ya salvation Mungu alidrop ndani yako. Kuna time. Time, you must give it time to germinate, time to grow, and then harvest. Sasa harvest ni hizo fruits ambazo umebia, ambazo Mungu anataka kuona. So we cannot misplace ama tuseme ati gift ati ndio inaonyesha kama mtu amegrow. No, no, no. Inaweza kuwa hata unaribashanda hapa tanks, tunaomba mpaka yenyewe tunaona huyo ndugu, huyo dada ameokoka vizuri. Lakini ukienda kwa nyumbani umeshatukana watu hata, umetusi makanga, umetusi mtoto mkienda kwa barabara, eh? Umetusi mpaka dereva, naona unatupitisha kwani una eh? Hiyo ni fruit uko nayo, lakini gift ya kuvumilia, forbearance hauna. Praise the name of Jesus Christ. Watu wengi mnastuka hivyo, ndio Mungu anapima growth ya mtu.
Growth ya mtu sio katika kufanya kazi ya Mungu. Sometimes naweza kuwa hata nahubiri hapa mpaka Roho wa Mungu anashuka, lakini nikienda nyumbani niko na mpango ya kando wawili. Hiyo sio kusema ati nitaenda mbinguni. Nitatumika kama ngazi watu wapande wakienda, lakini mimi mwenyewe, Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio nilikuwa nakwambia kuna mbio sana katika ministry in the land of Kenya. How can I call myself a prophet and yet sijakuwa na yeye miaka 30? Ukianza kufanya calculation, niliokoka nikiwa na miaka 25. Kwa hiyo nimekaa kwa wokovu miaka ngapi? 5. Miaka 5 sijasoma kuna Bible sema the whole truth, whole truth of God, the whole truth. Unajua kuna truths nyingi sana katika Bible ambazo watu hatujafikia. Kwa sababu mwaka wa kwanza mtu akiokoka saa ingine anakula njaro. Aone kama hii mambo ni serious sana. Ndio Roho wa Mungu amchukue sasa ampeleke training. Unataka kuwa kama apostles at 3 years vile walikaa na Yesu na walikaa na Mungu mwenyewe akiwa train, na wakajaribu wengine kuwa vichwa ngumu. Sasa wewe hujakaa na Mungu mwenyewe akutrain kama Yesu vile tulikuwa hapa hapa kwa hapa. And alikuwa hakuwa na shughuli zao, walikuwa shughuli zote ni za Yesu. Yesu akisema kesho tunaamkia Jericho, hakuna mtu anasema ati kesho sijui niko na mjengo niende nitafutie familia. Kwanza familia aliachana nayo huko. Bwana asifiwe sana. Ati sijui sijalipa rent, uache kwanza. Kesho tukiamkia Jericho ni sisi wote tunaamkia Jericho. Hata upepo wa kisulisuli kuja kwa maji ukituua, utatuua sisi wote. Hakuna cha kusema ati fulani ati amebaki kule bado anajenga sijui nini. If you calculate those hours na ucalculate masaa yenye wewe unakaa na Mungu, utaona hiyo 3 years kwako labda hata ni miaka 100. Sijui kama unanielewa. Wewe unakaanga na Mungu masaa mangapi ile serious kukaa na Mungu? Kama leo kanisani labda nimekuja saa 4. Saa 4, saa 5, saa 6, saa 7, saa 8 unarudi kwa nyumba. Those are 5 hours. Kama unakuja fellowship, pengine unakuja saa 10 na saa 1, saa 2. 7 hours. Ukiongeza hiyo ya Tuesday na Friday, 9 hours per week. Unakaa na Mungu 9 per week. 9 hours kwa siku iko na 24 hours. Ukifanya 24 by 7, hiyo masaa utakuta ni mingi sana. Alafu hiyo masaa yote ya wiki we umespend only 9 hours na Mungu. Na hawa mitume hawakuwa at 9 hours, some all hours. Bwana asifiwe sana. So hiyo masaa yote alafu 3 years. Si unaona alikuwa mbali kuliko Wakristo ambao ni part-time believers, part-time followers, part-time, part-time. Praise the name of Jesus Christ. Kama tuko pamoja sema amen. One of the qualifications of bearing the kuzaa matunda ya kiroho is walking in the spirit, kutembea katika roho. Walking in the spirit, being led by the Spirit of God. Being led, yani kuwa unaongozwa. Wakati Daudi anasema the Lord is my shepherd, anamaanisha nini? Roho wa Mungu anamnong'onezea mambo wakati anaishi katika maisha haya. Roho wa Mungu anamuinstruct vitu, vitu, vitu. Kila siku ukiamka na instructions zake. Kila siku ukiamka na instructions zake. Siku ingine unaweza amka uingie kwa simu, akwambie ingia kwa Bible, soma Efeso mpaka umalize hiyo chapter ndio utoke hapo. Siku ingine ukiamka anakuambia piga hapo magoti, omba, instructions. Bwana asifiwe sana. Being under, submitting under the instructions of the Holy Spirit, being led by the Spirit.
Roho wa Bwana akikufundisha, akikuinstruct, ndio utakuta hata umekasirika, unataka kuongea vibaya, nasikia unaimizika, nyamaza tu, nyamaza tu. Galatians chapter 5 verse 16. But I say walk and live. In Amplified Bible. Galatians 5:16, kama umefika hapo sema haleluya. Galatia sura 5 mstari wa 16. This I say them, then walk in the Spirit, and you shall not fulfill the lust of the flesh. But I say walk and live habitually, habitually. Iwe habit yako, iwe tabia yako, habitually. Utembee, walking the steps of life ambazo unazifanya, the steps of life. If you want to enter into marriage, ask the Spirit, is this partner right for me? Is he ako sawa kwa sababu yangu? If you want to invest somewhere, lazima ukae na Roho Mtakatifu kikao, muulize hii pesa ni invest hapa ama unaona aje? And you wait for answers. You wait for answers. Na wengi wenu hapa saa hii ukipewa nusu milioni, kesho umeshachangamkia, umesha launch mradi fulani. Bwana asifiwe sana. Pastor Martin, ati ukipewa nusu milioni saa hii, steady ya kujifungia hata siku 3, uulize Mungu hii pesa hiyo time hata hauna. Sasa unauliza Mungu na imekuja. Wewe ni kulipuka, kulipuka kama nini? Ni kama tu ndio ulikuwa unangoja. You don't need any instructions. Hata mtu akikupatia instruction unamwambia wakati nilikuwa nateseka mbona hukuwa unakuja kuinstruct? Wewe kaa na instructions zako, kaa na mawaidha yako huko, usiniambie kitu. Na pesa imekupea kiburi. Walking with the Spirit ni kila hatua ambayo inachukua katika maisha. Watu wanafikia kuwalk ati ni kutembea hivi na roho. Kila hatua ya maisha nauliza Roho wa Mungu, hii hatua unaiona namna gani? Bwana asifiwe sana. Biblia inasema in the book of Genesis chapter 1 verse 1, in the beginning God. In the beginning of marriage, God. In the beginning of business, God. Kila kitu ambacho nataka kubegin, let God. Wacha Mungu aconfirm. Watu wengi siku ya leo wanapitia mashida za maisha because hawakupatia God nafasi yao, nafasi yao, nafasi yake, nafasi ya Mungu ikupatikana. Mashida mingi ambazo, hata safari mingi ambazo watu wanaenda wanapata maajali barabarani, hawakuinvolve God. Kama ungekuwa serious na hiyo idea uweke kwa Mungu, Mungu hata kama angeongea na wewe angesababisha usipate fare ama asababishe uchelewe, uingie kama hiyo gari imeshatoka. Bwana asifiwe sana. In the beginning of everything, let God confirm. But I say walk and live habitually in the Holy Spirit, responsive to and controlled and guided by the Spirit, then you will certainly not gratify the cravings and desires of the flesh, of human nature without God. Ukiendelea kutembea hivyo na Roho Mtakatifu, utaanza kukosa appetite ama cravings za mwili, because roho na mwili ni vitu viwili tofauti ambazo zinakaa pamoja na zinapigana vita kila uchao. Mwili wako kila mara unapigana na roho wa Mungu vita, maana roho anataka hivi na wewe unataka hivi. Kuna watu wawili katika Biblia ambao walikuwa wameitwa na Mungu, Lakini lifestyle zao zilikuwa very different. Na mtu kama Elijah, kuna mahali alilala akajiekelea kichwa chake katika mawe. Bwana asifiwe sana. Lakini Samson aliekelea kichwa chake katika mapaja ya mwanamke na akanyolewa. Huwezi tamani kuwa na nguvu ya Mungu alafu uishi maisha ya Samson na Solomon. Mtu anakula kitu anataka. Saa ingine hata Mungu anakuambia hiyo chakula umepika wachana nayo, weka. Enda ugawie watu pale nje. Kuja uanze maombi hapa. Kama hujafika hiyo level sasa, mpendwa, endelea kujani. Vile umepika tu kaugali mzuri ukasema leo nitakula tumaini. Na ukikataa kusikia sauti ya Mungu, ukiendelea kupika hivyo Mungu anasababisha instead ya kumwaga salad umwage mafuta taa kwa mboga. Aone kama utakula. Tunasikia vile kananukia mzuri. Atuambia hata Mungu unasikia vile nimekwambia itia wale watoto wako pale nje hii chakula. Kule ingia kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Samson na Solomon waliishi vile wanataka, lakini matokeo nil. But Elijah, Elisha, unasikia mtu alikata tamaa mpaka akalala akajiwekea jiwe. Bwana asifiwe sana. May the Lord have mercy. Because tunaishi vile tunataka. Cravings of the flesh, cravings ama the lust of the flesh inauliwa na kusubmit the Holy Spirit. Kusema Lord, Holy Spirit, carry me, carry me with your own wings. Naacha I cease to be my own. Nakataa, ninaacha kuwa mwenye, ninaacha kujibeba vile nataka. Nataka wewe mwenyewe sasa unibebe vile wewe unataka. Unipeleke vile wewe unataka. Uchukue steering ya maisha yangu. Uanze kuniongoza. You surrender your life. You surrender everything. Watu wengi mambo mengi yamewalemea because you have never surrendered. Haujawahi achilia kwa Mungu, unajiendeshea mwenyewe. Huwezi ambia Mungu atukuje unisaidie kuendesha hii gari, alafu bado unang'ang'ana hapo na steering wheel. Unamwambia unatoka kwa hiyo kitu, unamwambia Lord, Lord, now sit there. Praise the name of Jesus Christ. Hiyo Galatians nitaendelea nayo from verse 17 to 23. Tasoma TPT version. Galatians 5 verse 17. For yourself life craves the things that offend the Holy Spirit. Maana mambo yale ambayo mnatamani yako kinyume na yale ambayo ni ya Roho Mtakatifu, and hinder him from living free within you. Na yanasababisha Roho Mtakatifu, yanamzuia Roho wa Bwana kukaa akiwa starehe ama akiwa uhuru ndani yenu. And the Holy Spirit intenses. The Holy Spirit's intense cravings hinder you, hinder your old self. Na matamanio ya Roho Mtakatifu yanazuia nia yenu ya nyinyi, ya mili yenu, life from dominating you. So then, the two incompatible and conflicting forces within you are yourself, life of the flesh, and new creation, life of the spirit. Kwa hivyo hawa wawili hawezi wakakubaliana katika miili yenu, kwa sababu mwili utamani kushindana na roho, na roho utamani kushindana na mwili. Kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayotaka. Bwana asifiwe sana. Mwili unashindana na roho, na roho inashindana na mwili, hata hamwezi fanya mnayotaka kufanya. Wakati Yesu alikuwa anapitia hali ngumu, akasema mwili Roho inatamani lakini mwili umekataa. Bwana asifiwe sana. Mwili uko na udhibiti, uko limited kufikia makusudi ya Mungu. Ndiye akasema Mungu Baba, kama inawezekana uniondolee hiki kikombe. Kuna kikombe kingine ambacho napewa, because watu wamechanganyikana na mito ya watu imechanganyikana. Kuna watu wameitwa mito ambayo ni mito ya kukomboa kizazi. Huwezi ishi kama mtu ambaye ameitwa mwito tu ambao ni watu wawili ama hana mzigo kubwa. Jesus Christ alikuwa ordained mwito wa kukomboa dunia nzima. So alikuwa na mzigo kubwa ambao angebeba. Mama, labda umeitwa mwito mahali ulioleka, kuna uchawi umedominate pale, mandoa huwa hazifaulu. Kisoma hata labda wale ambao umeolekea wote, wale ndugu wa mume ambao umeolekea, kulikuwa na polygamous, lazima kuwe na waume wawili. Na wewe kibahati mbaya ama bahati mzuri umejipata mahala pale na umeokoka, so ufanye nini? Pia wewe ukimbie ama? Bwana asifiwe sana. Umekuwa assigned kuondoa hiyo atmosphere katika hiyo nyumba yako. Wewe ndio umekuwa assigned kubadilisha pattern. Kusema sasa itakuwa inaenda hivi, nabadilisha itakuwa inaenda hivi. And you change it in prayers. Kuna kapata unaona kakijirudia mahali umeoleka. Na unaona kanaweza enda ile hivyo, kaendelee, kaendelee. Kagusa mpaka watoto wako. Wewe ndio unafaa kuwa block, kuzuia. Wakati kanakuja kafike kwako na kakomea hapo. Lakini ukiacha njia kataendelea tu kwenda. Kataendelea tu kwenda. So you have a responsibility. Praise the name of Jesus Christ. Mwili na roho zimekuwa zikipigana tangu siku za Yesu. Bwana asifiwe sana. Tangu miaka 2000 iliyopita mwili na roho zimekuwa zikipingana. Ukisikia nifanye kitu ya Mungu, mwili inakataa. Ukisikia nifanye kitu ya Mungu, mwili inakataa. Na hiyo vita ni wewe utasubmit kwa Roho Mtakatifu useme naishinda. Lazima nitaishinda na uishinde. Bwana asifiwe sana. Na wewe wa kwanza kushinda katika jamii yenu. Lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria. Verse 18. Kwa maana ukiongozwa na Roho Mtakatifu hakuna hata sheria ya serikali utavunja. Unajua sheria mingi za serikali zilitolewa kwa Bible. Hata maloya wale wanasomea law lazima wewe wanasoma na Bible. Bwana asifiwe sana. Wanasoma na Biblia. Wanafanya masheria zao kupitia Bible. Kama hujaisikia wakiquote Bible, chemba. Na anasema ya kwamba ukikubali kuongozwa na Roho Mtakatifu, hakuna sheria yote utavunja. Ndio utaanza kuzaa matunda ya Roho Mtakatifu. But if you be led of the Spirit, you are not under the law. Verse 19. Now the works of the flesh are manifest, which are these. Sasa kazi za mwili zinadhihirika kwa njia hii. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, hayafichiki. Ndio haya sasa: uasherati. Uasherati ni matendo ya mwili. Ukiona wewe unatamani wa mama wa wenyewe, unatamani wazee wa wenyewe, hiyo sio Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Mwambie jirani yako, hiyo sio Roho Mtakatifu. Hiyo ni matendo ya mwili. Na Biblia inaonya kuhusu dhambi ya uzinifu ya kwamba hiyo sio pepo. Mwili wako ulifashoniwa kufanya hivyo. Sio usianze hapo kukemea, nakemea pepo ya usherati. Nasema flee, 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 flee fornication. Flee for fornication. Toroka, toroka. Kabla hujaanza kukemea kwanza, toroka uende ukemee huko huko mbele. Kwa sababu ukiendelea kukaa hapo utajikata kwa hiyo mix. Utajipata hapo. Sababu kweli kuna mapepo mengine ya familia ambayo yanasukuma moto kabisa ili utende kadhambi. Ufanye hiyo usherati. Lakini kabla ushughulikia kapepo, toka katika hiyo mazingira.
Hiyo mazingira ya kuwatch pornographic, toka hapo kwanza. Toka hapo uende sasa ukemee ukiwa huko. Lakini unakemea na uta fall into trap. Praise the name of Jesus Christ. The craving of the self life are obvious: sexual immorality, lustful thoughts. Fikiria mawazo ya zinaa, ya usherati, pornography, chasing after things instead of God, kukimbizana na mali, kukimbizana na vitu instead ya kukimbizana na Mungu, uasherati, uchafu, ufisadi. Bwana asifiwe sana. Uchafu, kuna watu ambao wanabeba climate ya uchafu, yaani hata akipiga story mambo mengi yanatoka kwa kinywa chake ni ya uchafu tu, uchafu. Hakuna tusi hawezi kutusi. Ukijifunganisha nao wanakuchafua pia, wewe unakuwa kama wao. Bwana asifiwe sana. Nasikia mama anasema kitu mahali paka unasema hey. Yaani maneno mazito mazito mazito, machafu machafu, na ufisadi, ibada ya sanamu, idolatry, uchawi, uadui, ugomvi. Bwana asifiwe sana. Uchawi usifikiria ati inaanza tu ati kwa kama ati kwenda kutengeneza nyumba yako ya uganga kufanya uchawi. Inaanza hata kwa maneno ya mdomo. Kuna Wakristo hata wachawi siku ya leo. Unaombea mtu akufe. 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 Yaani unafunga ati mtu akufe. Na huyo mtu si ati ni muovu sana, juu alikunyima tu opportunity ya kufanya ka kitu. Unasema huyo acha atajua ajui. Na Mungu anahakikisha akufi. Yaone yenyewe ndio ujue yenyewe you are joking. Bwana asifiwe sana. Uchawi, kuongea maneno machafu kwa watu. Uadui. Kuna wengine wanajitengenezea maadui. Bwana asifiwe sana. Hata mahali wanakaa uadui, uadui. Hiyo simsalimiangi kwa nini? Huyo hatuelewani. Ugomvi, kugombana kila mara, wivu. Mtu akiinuliwa unasikia vibaya, hasira, fitina, faraka na uzushi. Hiyo yote ni kazi ya mwili. Usuda, ulevi. Bwana asifiwe sana. Ulafi. Hiyo mambo yote imetajwa hapo. Na mambo yanayofanana na hayo. Watu wanalewa sio kwa pombe peke yake, watu wanalewa kwa mambo mengi. Watu wamelewa na simu, mama amelewa na vyama, wazee wamelewa na kanyonde, wengine wamelewa na draft. Yaani mtu mzima unacheza kandege. Ati kamekula kamekula. Bwana asifiwe sana. Kutoka tu kanisa direct naenda kucheza bet. Niliona ndugu mwingine ako na kitabu kwa meza hivi anaandika, wakati ako na mtoto, nikafikia anamsaidia mtoto kufanya homework. Kumbe anaandika matimu hapo. Sijui timu gani. Na imekula mpaka wachungaji. Nasema asante, tunaenda kuvaa, tunaingia kanisani kama tumevaa jezi. Bwana asifiwe sana. Timu yetu imeshinda. Nisikia mpaka pastor mwingine anatabiria watu vile wataekeza. Kama unaekelea Man City hapo utapotea nani kanisani? Timu Roho Mungu ananiambia kesho Chelsea ndio inashinda. Amelewa mpaka na kwa madhabahu mpaka hiyo sasa. Bwana asifiwe sana. Ulevi, umelewa hiyo kitu sasa. Umekorogewa hapo. Kushabikia mpira sio vibaya, lakini sasa ukwame hapo, ukorogewa hapo. Mpaka kama kuna maombi ya jioni na kuna Arsenal inacheza tunaahirisha, sema hiyo maombi tumeiweka next Sunday. Pastor kuna special program, kumbe special program ni Man U. Bwana asifiwe sana. Ulevi, kulewa sio ati pombe peke yake. Kuna watu huwa mnachekelea walevi wa pombe, lakini pia nyinyi kuna mahali mnalewa mpaka unajisahau. Ulafi. Bwana asifiwe sana.
Kuna watu wako na ulafi ya mali, ulafi ya mali. Kitu iwezi kupita, heri hata uwe mtu lakini hiyo kitu upate. Sema Nairobi tulikuja kutafuta. Unatafuta, unaingiza mikono mpaka mahali hapakuhusu juu unatafuta. Unakusanya mpaka vile ambavyo havikuhusu juu wewe unatafuta. Ulafi wa mali. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu, Bwana atusaidie sana. Kutoa ushuhuda ya uongo. Unajua tu vizuri ya kwamba huyu mama hakusema hii kitu. Lakini wewe ndio unaenda kutetea. Alisema hata mimi nilisikia. Na unasema uongo kabisa. Unakuwa shahidi ya uongo kabisa. Alisema hata mimi nilisikia, kama hata ningerekodi na hakuna kitu alisema. Asifiwe sana. Unasimama mahali kwa pengo kushuhudia mtu uongo ili ya kwamba achukuliwe hatua. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo haya mpendo yametajwa: kuinamia sanamu, idolatry, uabuduo sanamu. Nilisema hapa Sunday kuna watu wamejijengea masanamu mengi sana katika maisha yao. Siku za leo sanamu zenye ziko kwa Kristo si ati lazima iwe mchongo ati imewekwa. Wachana na wale ambao wanainamia picha, wanaabudu picha. Sasa wewe mwenye uko hapa ni sanamu gani ambayo umejitengea, ambayo usiposimama mbele yake siku moja mbili tatu unasikia kama sio hauko vizuri? Unaona kama wale watu wanavuta sigara, akijaribu kuacha sigara, akisikia hata kamoshi kakipita hapo anaweza hata zirai mpaka apewe tu achape hata puff mbili ndio asikie sasa iko sawa. Wakristo kuna kitu ambayo nayo wameweka kila mtu kibinafsi, kuna kakitu ambacho, kuna kaulevi ambako kamekuattract kabisa, lazima ufanye, lazima ulale usingizi 8 hours. Usipolala 8 hours hata kazi huwezi fanya. Mungu anataka hata wana kwa hiyo masaa yako, sema wanawa ni mingi sana, wanawa ni mingi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaenda kwa haraka. Na mambo yanayofanana kama hayo, katika hayo nawaambia mapema. Nasikia anawaona mapema ndio best. Ati kama nilivyokwisha kuambia, tena narudia kuambia ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Watu ambao wanafanya vitu kama hizo ambazo zimetajwa hapo hawataingia mbinguni ama hawataurithi ufalme wa mbinguni. Those are the WORKS OF THE FLESH, kazi za mwili zinaua Roho Mtakatifu katika maisha ya mwanadamu. Verse 22, lakini tunda la Roho ni upendo. Unaona the love imeanza na the love, the love of God, upendo. Hiyo ndio tunda la Roho. Kama unachukia watu ovyo ovyo, kama Yesu alimsulubisha na bado aliwapenda. Mtu akikufanyia tu kitu kidogo umeshachukia yeye, hata hutaki kusikia akitajwa, hutaki kusikia jina lake mahali. Upendo, furaha. Wacha kushinda umenuna kila mara eti hauna pesa. Bwana asifiwe sana. Lazima rejoice in the Lord. Amani, kuwa mtu wa amani na uvumilivu na kuvumilia sometimes. Forbearance. But the fruit of the Spirit is love, joy, peace, long suffering. Long suffering ni kuvumilia watu, kuvumilia mambo, kuvumilia sometimes hali. Bwana Yesu asifiwe sana. Uliza jirani yako, umevumilia mara ngapi? Yesu alisema ati mtu asamee adui yake mara 7 70. 70 times 7. Wewe umesamea mara ngapi? Mtu akikosea mara tano, huyu amezoea huyo sasa hata mambo yake sitaki. Huyu amezoea. Sitaki, sitaki, sitaki. Hauna uvumilivu. Long suffering. Long suffering ni kuzoea mndugu hata akiwa na characters zake, hata dada. Kwa sababu sometimes Mungu anawaka kwa watu pole pole. Anawaka kwa mtu pole pole akimbadilisha, akimbadilisha mpaka akue quality ambayo anataka.
Si hata wewe Mungu alikuvumilia? Si hata wewe wakati ulikuwa na udhaifu wako, si Mungu alikuvumilia? Ama uliokoka tu haraka haraka, ukaanza kusamehe watu, ukaanza kutoa sadaka, ukaanza kupenda Mungu. Mungu si alikuvumilia? Kwa nini wewe usivumilie watu wengine? Kwa nini wewe usivumilie wale ambao bado wako chini? Tunda la Roho Mtakatifu, kuvumilia na utu wema na fadhili na uaminifu. Uaminifu. Angapi uaminifu kwa nyumba ya Mungu? Bwana asifiwe sana. Ukituma pesa na ukituma kitu na mzazi, hata kama bei ilishuka ukirudi na uweze sema ati ilishuka. Sasa najua inakuanga hiyo bei. Unakanyagia ingine. Uaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Upole, upole na kuwa na kiasi juu ya mambo haya. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Na for your information, dhambi ya kwanza ambayo mwanadamu alifanya, dhambi ya kwanza ambayo mwanadamu alifanya wakati Mungu alimweka katika dunia, dhambi inahusika na tu Adam ate the fruit ambayo ilikuwa the fruit of knowledge of good and evil. Alikula na chakula ilienda kwa tu. Chakula sio mbaya, lakini after kula ama kukunywa, matokeo ambayo, kwa sababu kazi ya chakula mojawapo ni kupatia mwili nguvu. Na kuna mtu alisema unaweza patia simba ambaye ako na njaa maji, ama unaweza lisha simba ambaye ako na njaa alafu baadaye kurarue. Kwa sababu gani? Hiyo chakula inakupatia nguvu. Na nguvu ambayo mtu ako nayo ndio inasababisha tunajua huyu ni mtu aina gani. Sometimes labda wewe ni mpole juu hauna pesa. Ukipata pesa ndio utajua hata kuongea itabadilika. Hata mavalio itabadilika. Mavalio. Bwana asifiwe sana. Dhambi ya kwanza mwanadamu ilihusika kwa eating. Na hata dhambi ambayo wakati mwanadamu ameshaingia kwa dhambi na Yesu anakuja kumuokoa kutoka kwa hiyo dhambi, mtego ambao shetani alitangulia kumtega nao Yesu, chakula. Sasa alianza kumwambia ageuze mawe iwe mkate. Sasa angeanza kumweka juu chakula. Wakati unapata vitu huwa una behave namna gani? Wakati unapata vitu ambavyo ulikuwa unataka, huwa una behave namna gani? Unaanza kuona wengine namna gani? Bwana asifiwe sana. Wakati unapata nguvu, unaanza kukaa namna gani na watu? Hiyo ndio Mungu anahofia sometimes kabla ainue watu wengine. Anahofia ya kwamba huyu dada naye nikimuinua kwa hii plot hata watu hataongea. Kwa hii plot ni kama atakalia watu. Anasema wacha kwanza akaekae na hiyo kazi ya 8,000, kama bado tunampima pima. Nimekwambia Adamu aliingia kwa dhambi kwa sababu ya chakula. Mtego hiyo hiyo ndio Yesu aliletewa wakati ako kwa mlima, amefast 40 days. Shetani akajua kabisa saa hii kanasikia njaa, wacha niende na idea. Bwana asifiwe sana. Mnafikiria kama Yesu angekuwa kama wewe na ako na uwezo wa kubadilisha mkate iwe mawe iwe mkate, angefanya nini? Akasema mawe turn into bread. Si nimesha fast. Lakini Yesu alisema hapana, hata kama nikubadilisha sio kwa sauti ya huyu. Sababu kama angesikiliza sauti ya shetani angekuwa chini ya shetani. Unasikiaje instruction ya mtu ambaye aliasi mbinguni? The same same pattern ndio ilitumika kwa Esau akapoteza birthright yake. Pattern ya kula.
Be careful what you eat, when you eat, where you eat. Be careful. Unakula nini, unakula wapi, unakula saa ngapi? Be careful. Be careful. Praise the name of Jesus Christ. Hata yule young prophet baada ya kutabiri mambo yakatokea, wakati anatoka, mtumishi wa Mungu anamwambia ati Mungu ameniambia ukule. Baada ya kula akaishia hapo. Nataka tusome hizo temptation za Yesu Kristo alafu tumalizie. The book of Luke chapter 4. Luka mtakatifu sura ya 4. Kuanzia hapo. And Jesus, being full of the Holy Ghost, returned from Jordan and was led by the Spirit into the wilderness, being 40 days tempted of the devil. And in those days he did eat nothing. And when they were ended, he afterward hungered. Katika hizo siku 40 hakukula kitu. Na kati hizo siku za 40 ziliisha, alihisi njaa. Bwana asifiwe sana. Shetani angemjaribu na majaribu ya chakula kama anajua hata ameshiba. Alingoja akiwa njaa. Wengi wenu mnajaribiwa na majaribu ya pesa kwa sababu hamna pesa. Naona mtu amesahau hapo pesa, anasema ai, na vile sina fare ya kurudi nyumbani. Hawezi acha hapo fare kama uko nayo. Anangoja kama hauna fare. Anasahau kwa draw 2,000. Hiyo ni shetani anakujaribu. Bwana asifiwe sana. Hiyo inaitwa the lust of flesh. Sema the lust of flesh. Shetani alijaribu Yesu in 3 dimension. Na hiyo 3 dimension ndio hata watu wale wanajaribiwa. The lust of flesh, the pride of life and the lust of eyes. Tamaa ya mwili, kiburi cha maisha na tamaa ya macho. Bwana asifiwe sana. The lust of flesh sio kula peke yake. Iko hapo na usherati, iko hapo na ulafi, iko hapo the lust of flesh, mambo ambayo unasikia mzuri ukifanya mwili wako. The lust of flesh. Ndio Yesu alijaribiwa nayo. Na hata leo hata wachungaji wengi wanajaribiwa nayo na wanaanguka. Wachungaji wangapi wako na mipango ya kando na bado wanahubiri kwa makanisa? The lust of flesh, hiyo dhambi imewaweka chini. The lust of flesh. Shetani alijua kwamba huyu jamaa kweli amefunga 40 days. For your information, wale ambao mnaenda kufast, be very careful what you hear on the mountain. Because hata kule umeenda hiyo dimension ni spiritual world. Kuna ma spirits ziko huko, kuna spirit, Holy Spirit, na kuna ma spirit pia mapepo. Kuna wakati unaweza funga mzuri ukimaliza, alafu kunatokea na scene mbaya kabisa, kunatokea sema kwani kweli nilikuwa naomba Mungu kweli? Unasikia mtoto amevunja thermos na ndio umemaliza mfungo. Nasema sasa nifungue nichape tu mtoto nimtandike ama yaani siku navuka ndio mzee anakuja na kisirani na ndio sasa kweli nilikuwa nafunga ama nini? Umeinvite. Umeingia katika huko. Because Yesu alikuwa anatafuta kukomboa ulimwengu. Ndiye akomboe ulimwengu angekuwa na nguvu. Nguvu za kiroho na za mwili. Ndiye akuwe na nguvu za mwili lazima angekula mkaa. Shetani akakuja katika hiyo dimension. Yesu akomboe ulimwengu angekuwa anatawala, ameinuka juu. Na huko ndio shetani alimpandisha. Lakini akaona this is a deal but it's not a real deal. Ni deal kweli ambayo natafuta but it's not. Jifundishe kutofautisha katikati ya deal ya Mungu na deal ya shetani. Because Biblia inasema malaika wa shetani anakuja kama malaika wa nuru. And the devil said unto him, if thou be the Son of God, command these stones, this stone that be made bread. Kama wewe ni mwana wa Mungu, amrisha. Na Yesu alikuwa na uwezo wa kuamrisha. Yaani shetani sometimes anataka uprove kama uko na nguvu ya kupigana na huyo ndugu ambaye anakuletea mdomo kila mara. Kama uko na nguvu, si prove basi. Na kweli uko na nguvu but you cannot prove because he has said.
Mungu alikuwa na nguvu ya kufanya, Yesu alikuwa na nguvu ya kufanya miracle. Lakini shetani anataka approve kama ako na nguvu. Sasa anamwambia kama wewe ni mwana wa Mungu, tabadilisha hiyo mkate iwe hii mawe ikuwe mkate. Anataka approve. Lakini Yesu anamwambia I will not prove. Sita prove. Kwa sababu imeandikwa tena katika hiyo Bible umesoma. Ati mwanadamu hataishi kwa mkate peke yake, bali kwa kila neno ambalo linatoka katika kinywa cha Bwana. Wewe ukijaribiwa hivyo utasema nini? Na unaona njaa imefika. Bwana asifiwe sana. And Jesus answered him saying, it is written that man shall not live by bread alone, but by every word of God. Verse 5, and the devil taking him up into an high mountain, shewed unto him all the kingdoms of the world in the moment of the time. Praise the name of Jesus Christ. Hiyo ni lust of eye. Lust of eyes. Kuona. Kuna watu wengi mitego ambayo waliingia tu ni kuona. Kuona tu waliona. Mama uliona mahali wivu inakaa smart. Sema hii nikipata. Ukakopa pesa mahali ukaenda kuichukua because you just saw. Mpaka leo hujairudisha hiyo pesa. Kwa sababu ulio kama ungeona haungekopa. Ulichukua vitu ambavyo hauhitaji. You must understand what you need and what you want. Kuna needs na zile vitu unataka lakini sio za muhimu sana. Hata ukikosa unaweza endelea na maisha. Ulikuwa unafanya window shopping, ukaona TV inatoshana na hii mbao. Ukasema hii hata kama nikopa pesa, lazima nikope. Haukuwa unahitaji. Hata kama ungeona kale unaona kama umefunga macho moja, ungeendelea tu kuona taarifa. Hata kama ungeona ya mgongo ile inakaa hivi nyuma, ungeendelea tu kuona taarifa. Lakini kwa sababu you saw the lust of eyes, akakutolea vile inakaa features za usema hii nayo ni mambo mbaya, hii ikifika kwa nyumba hii ni mambo mbaya. The lust of eyes, ukasema sijui vile nitaifikia, lakini lazima niifikie. Na ukaifikia na ikakuletea shida juu hiyo pesa, ulishindwa mahali pa kukopa urudi, pa kuchukua urudishe. The lust of eyes. Usherati imeenea kabisa kwa sababu shetani amesponsor wanaume kuvaa vile wanataka, wanawake kuvaa vile wanataka, ili ya kwamba hiyo lust iendelee kuincrease, iendelee kuincrease. Unafikiria ingekuwaje kama watu wote wangekuwa wanavaa kama Waislamu makanzu? Hata rape cases ingepunguka, usherati ingepunguka. Lakini sometimes unajua display ndio inavutia macustomer. Huwezi enda uweke nyama kwa bucha na uweke kioo, alafu unauza ndani unalala. Umbwa utakuta amekula hiyo nyama yote. Amerarua. Umbwa ambao hawana adabu. Lakini hata kama hawana adabu na iko na kioo, hawezi fikia hiyo nyama. So atakuwa anaionea view sasa. So umbwa ambao hawana adabu ambao ni wanaume, kwa sababu wameona vitu zimeachiliwa nje kila mahali, wanarukia, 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 wanarukia. Bwana asifiwe sana. So tukue na adabu katika jina la Yesu. Mbinguni ni mbali. Ukiona kitu ya mtu, ukiona mti imezaa matunda na iko kwa barabara, sio kusema ati imewekwa wapita njia wachukua kula. Unaweza jikuta kotini, uambie jaji ati hiyo mti ilikuwa kwa barabara, sema wewe ndio uliipanda. Unajua pia kuna laws and principles za kutumia YouTube. Unaweza ona video mzuri mahali na wewe useme wacha nishare kwa page yangu juu ni mzuri, ita trend. YouTube hawaruhusu vile unashare Facebook. Atakwambia hii ni copyright. Umechukua content ya mtu mwingine ukaweka kwa channel yako na utastrikiwa, utaweka kitu kingine hapo tena. Hivyo ndivyo ilivyo katika ulimwengu wa roho. Usione watu wamevaa vile wanataka, wanasema sasa huyu kama ni bibi ya mtu na anatembea kama matiti iko nje, si hata mimi naweza rukia. Wachana na yeye huko. Wachana na yeye huko.
Hiyo ni mti imepandwa na mwenyewe. Wewe wacha kupeleka mikono yako huko. Utajikuta kwa koti ya mbinguni kuulizwa maswali. Useme sasa alikuwa amejiachilia. So kujiachilia ndio inamaanisha uende yeye. Bwana asifiwe sana. Unapita, you are trespassing, you are trespassing. Unaanza kupeleka mikono hiyo. You are trespassing. Shetani akamwambia, akamwonyesha ufalme wote. Kuna watu wamelewa na vyeo. Sasa mimi nijiite right honorable anointed apostle. Yaani sasa hiyo majina yote kuna kitu inaongeza kwa upako. Bwana asifiwe sana. Na yule brother tu mwenye anajiita brother, akiombea ukimwi inapotea. Sasa amenishinda mara 100. Hiyo majina yote, pride of life. Pride. Watu wanataka vyeo. Wanataka kuonekana kama wamekaa mbele. Ukaa mbele, yes, kemea pepo. Bwana asifiwe sana. Nikwambie ukuje ukae hapa hii kiti za tatu, utahubiri vile nahubiri. Bwana asifiwe sana. Ni ile kitu uko nayo, ile kitu uko nayo. Besides the calling, what do you have? Yesu akaonyeshwa. Akasema na kweli hii ufalme si ndio nilikujia? Si nilikuja kukomboa watu. Akaonyeshwa dunia yote. Shetani alimuinua juu. Akamwambia hebu ona. Hebu ona, ona, ona ile mlima, ona ile ghorofa pale. Ukininamia tu hivi na hii yote iko mkononi mwako. Wewe unapita nayo. Akamwambia imeandikwa, muabudu Bwana Mungu wako. Praise the name of the Lord. And the devil taking him up into an high mountain, shewed unto him all the kingdoms of the world in a moment of time. And the devil said unto him, all this power will I give thee, and the glory of them. Unaona, watu wanataka power, watu wanataka glory. Bible inaitwa vain glories, utukufu ambao hauna sababu, hauna kitu. Niende nishone nguo ndefu ya upasta na niweke hapa kola imezunguka mpaka huku, nibebe msalaba, sasa ndio wanitambue. Na hakuna kitu inafanyika. Kando na hiyo ni jina tu sasa, Pastor Jackson, the Bishop Jackson, senior bishop, na hakuna kitu. Juu anajiita left ama right. Akitoka hapo anaenda kunywa pombe kama nini usiku. Wapendwa, kanisa limeharibiwa. Adui ameingia. Kanisa lazima Wakristo waamke. Siku za kitambo zimeenda wapi? Hakuna siku kama hizi. Mpaka siku ya leo unaona mama ndiye ameenda na mtoto sokoni, na ni mtoto msichana anamchagulia malongi matight, anambia sasa hii imekutosha mzuri. Na kitambo wa mama ndio alikuwa anakataza watoto. Na hii ndio mambo inaenda upside down. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akamkataza akamwambia mchezo peleka huko. And the devil said unto him, all this power will I give thee, and the glory of them. For that is delivered unto me, and to whomsoever I will give, I will give it. If thou therefore will worship me, all shall be yours. Unasikia, kama utaniabudu yote itakuwa yako. And Jesus answered and said unto him, Get thee behind me, Satan, for it is written, thou shalt worship the Lord your God, and him only shalt thou serve. And he brought him to Jerusalem, and set him on a pinnacle of the temple, and said unto him, If thou be the Son of God, cast thyself down from hence, for it is written, he shall give his angels charge over thee, to keep thee. Hiyo imeandikwa in Psalms 91 verse 11. Ati akamuweka kwa mnara wa nyumba akamwambia ajitupe chini, kwa sababu imeandikwa Mungu atatuma malaika wake watakushikilia wala hautajikwaa. Bwana asifiwe sana. Yesu akamwambia imeandikwa kwamba usimjaribu Bwana Mungu wako. The last Of flesh, the pride of life. The pride of life ni watu wako na kiburi, anataka yani anaweza fanya kitu yote na hakuna mtu anamuuliza. Wewe unafikia kujitupa tu ati Mungu atakuokoa. Wale watu wanasemanga "I don't care. I don't care." Hiyo ni pride. Anatumia hiyo statement kwa maisha, mimi sitaki kujua. Na si ati hiyo don't care yake kuna Mungu amehusisha. Mfanye vile mnafanya, I don't care. Bwana asifiwe sana. Nataka uinuke kwa miguu yako waambie Bwana akuokoe na kizazi hiki mpendwa. Umesikia wakisema ati watu mambo kama na hayo ambayo yametajwa, kama we ni muhusika katika mambo ya mwili, watu kama hao hawataurithi ufalme wa mbinguni. Ufalme wa mbinguni uko mbali nao. Kuna kitu ambacho